Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Mwalimu Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na ili uweze kufikiri vizuri huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wafilipi. Siku mbili zilizopita tulikuwa tunaangalia nafasi ya matarajio yenye shauku katika wewe kupata majibu yako. Mtaniwia radhi kwamba sikuweza kuendelea sana tena hapo kwa sababu tunachambua kitabu cha Wafilipi, lakini niahidi tu huko mbele nitakuja kuleta fundisho kamili kabisa kwa ajili ya aina mbalimbali za maombi na namna ya kuomba, hasa kwa wale ambao wamefanya maamuzi sasa ya kugeukia kuwa wanafunzi wa Kristo na kuwa na ufahamu sahihi. Lakini leo tunataka tuchambue kitu kingine. Tunaendelea katika ule mstari wa 21 na kuna mambo mazuri tu nitakuonyesha pale. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo wewe rafiki una uhuru wa kuchagua kama unataka kuondoka hapa duniani ama kubakia. Hiyo mamlaka unayo, na Wakristo wengi sana hawajui. Na kwa sababu hiyo wanaishi tu, wanakuwa kama vile ni vifaranga wanaviziwa na mwewe. Kwa hiyo wakati wote mwewe akiamua akishuka anachukua kifaranga anaondoka nacho. Wewe rafiki ni zaidi ya kifaranga cha kuku. Kwa hiyo nitakuonyesha hayo, lakini kabla ya kuzungumza hayo basi nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya video, basi unapatikana katika YouTube channel. Channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe. Utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Hali kadhalika usisahau kubonyeza kengele. Na kama unapenda kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast, katika Spotify, katika CastBox, katika Anchor. Unaweza kwenda pale ukasubscribe, lakini pia utakaposikiliza tunaomba uweze kushare na watu wengine. Na pia kama ungependa kupata mafundisho ambayo ni zaidi ya nusu saa, basi unayapata kule kwenye podcast zetu. Hali kadhalika pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Ni kutie moyo pia kwamba kwenye Telegram unapojiunga mafundisho yote ya nyuma utayakuta. Shida ya WhatsApp ni kwamba ukijiunga unaanza kupata cha siku hiyo na kuendelea mbele, lakini kwenye Telegram mafundisho yote ya nyuma unayakuta. Ndio maana actually nachagiza watu zaidi kutumia Telegram kuliko kutumia WhatsApp. Telegram ina fursa kubwa, ina vitu vingi zaidi na uwezo mkubwa zaidi kuliko WhatsApp. Lakini ni vile tu kwa sababu WhatsApp imezoelewa. Lakini kwa nini usiweke Telegram ikawa kama ni sehemu ya wewe kujifunza? Kwa hiyo kama hujajiunga na Telegram, nikikushauri uweze kufanya namna hiyo. Na pia security, ulinzi wa Telegram ni wa hali ya juu kuliko hata WhatsApp. Tunaendelea. Kwa hiyo tende nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine ili waweze kufuatilia. Asante pia kwa kwenda kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Nikushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana. Kama kawaida nikukumbushe tu, unapofanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji, basi fanya maombi sasa na Wakolosai, Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23, Wakolosai 1:9 hadi ule mstari wa 11. Lakini pia usisahau unapoomba muombe Mungu kupitia Roho Mtakatifu aende wakusanye watu katika kona nne za dunia, ahakikishe kwamba wanakutana na mafundisho ya Kristo, iwe ni kwa njia ya redio ama iwe ni kwa mitandao ya kijamii. Omba pia atume malaika, malaika ambao wanashiriki pamoja nasi katika kuleta mavuno, kwamba waende wakazungumze na watu kwenye njozi usiku, wazungumze na watu wakiwa makazini, wawahamasishe watu, wawasogeze watu karibu, wawashawishi watu waweze kuja kusikiliza redio, kusikiliza ama waingie kwenye sehemu ambayo watakutana na mafundisho. Kwa kufanya hivyo basi tutakuwa tumefanya kazi njema. Hali kadhalika pia nawashukuru wale wote ambao kwa fedha zenu na mapato yenu mmehakikisha kwamba injili ya Kristo inasonga mbele, kwamba watu wengi wanafikiwa. Wewe unashiriki thawabu exactly kama vile ambavyo mimi ninayezungumza hapa napata thawabu, kama vile ambavyo yule anayeandaa kipindi kwa maana ya kurekodi anapata thawabu, kama vile ambavyo kila mtu anayeshiriki, anayefanya maombi anashiriki thawabu hiyo hiyo. Kwa hiyo ni sote tunashiriki kama timu katika kupata thawabu. Sio kila mtu ameitwa asimame madhabahuni, lakini kila mtu ameitwa kuwa na mchango katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo nikupe hongera sana. Baada ya kusema hayo basi, Nataka tuendelee na somo letu. Nataka moja kwa moja tuende kwenye Wafilipi mlango ule wa kwanza. Nitaanza mstari wa 21 leo. Tutaenda tuone tutafika wapi. Mstari wa 21 anasema hivi: kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Paulo anazungumza. Anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Tuko sawa sawa. Alafu anaendelea anasema hivi, ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi, anasema ngoja nianze taratibu, sorry. Anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa kati kati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, manake mbinguni, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani, hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu, kwa sababu ya kuwapo kwangu pamoja nanyi tena. Sikiliza anachosema. Paulo anasema hivi, sikiliza, kwa upande mmoja natamani niende nikakae na Kristo kwa sababu kwangu ni faida kubwa sana. Lakini kwa upande mwingine naona umuhimu na uhitaji wa mimi kuendelea kuwepo katika mwili hapa duniani kwa ajili yenu ninyi. Anasema navutwa na pande mbili, sijui kama nataka niende nikakae na Kristo ama nibaki na ninyi. Lakini unajua nini? Naamua kwamba nitabakia katika mwili ili nikae niendelee kuwahudumia, ili ninyi muendelee kuwa na furaha, muendelee kujengwa na kuimarishwa katika imani, ili muweze kufurahi kwa sababu ya uwepo wangu. Kwa hiyo Paulo anasema nini? Nachagua na uhuru. Anasema naweza kuchagua nikaondoka, nikafa, nikaenda ama nikalala, whatever unataka kuita, nikaenda upande wa pili nikakaa na Kristo, ama naweza nikaamua kuchagua kubakia. Sasa ngoja nifikirie nalolitaka. Sasa unajua nini? Nadhani kubakia hapa inalipa zaidi, nabakia kwa ajili yenu. Lakini mimi binafsi ningependa nikakae na Kristo. Lakini kwa ajili ya kwenu ninyi, kwa ajili ya kuwajenga ninyi, kwa ajili ya kuwaimarisha ninyi, nachagua kubaki katika mwili. Kwa hiyo inakupa picha gani? Paulo anasema kwamba nina uhuru wa kuchagua kuishi ama kufa. Na Wakristo wengi hawajazoea kusikia hii. Wanasema, oh, mwalimu umesemaje? Yes, Mkristo ana uhuru wa kuchagua kuishi ama kufa. You can. Unaweza. Watu hawataki tena. Ngoja, sitataka kufundisha sana kwenye ile eneo, lakini nataka nikuonyeshe mambo, nitakuonyesha mistari miwili mitatu chap chap ili uweze kuelewa Paulo anazungumza nini. Kitu cha kwanza, tena nikakuonyeshe kwenye Waibrania. Kitu cha kwanza ambacho nataka wewe unanisikiliza rafiki, nisikilize kitu hichi kwanza. Niseme kitu kimoja haraka haraka. Labda kabla ya kwenda kwenye Waibrania, twende kwanza kwenye Wakorinto wa kwanza. Tuongee kitu kidogo tu. Tuongee kitu kidogo. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15, alafu nitasoma mstari ule wa 26. Ama ngoja nianze mstari wa 24 hadi wa 26. Wakorinto wa kwanza 15 24 hadi 26. Ili tuweze kumuelewa Paulo anazungumza nini. Paulo anasema hivi: hapo ndipo mwisho atakapompa, yani Kristo atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Alafu anasema mstari wa 25, maana sharti nani? Kristo amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. 26, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Kwa hiyo Biblia inatueleza wazi kabisa kwamba mauti ni adui, ni adui wa Yesu Kristo. Na kama mauti ni adui wa Yesu Kristo, hali kadhalika basi mauti ni adui wa Mungu. Sio rafiki wa Mungu. Mauti sio rafiki wa Mungu. Mauti sio mtumishi wa Mungu. Mauti sio mtumishi wa Yesu Kristo. Mauti ni adui. Lakini kwenye kanisa tunasema nini? Majuzi hapa nimekwenda kwenye mazishi, nilikuwa nimeenda kwenye mazishi ya baba yangu mdogo. Alafu nasikia mchungaji anavyozungumza. Na wanazungumza na kila mtu anazungumza, anasema yeye akisema sasa Bwana Yesu asifiwe, si tulimpenda Mungu akampenda zaidi. Alafu nikaa najiuliza, naangalia hao Wakristo, nasema hivi, hao Wakristo wana akili timamu? Wanasema kwamba si tulimpenda lakini Mungu akampenda zaidi. Wakati huo huo watoto wa marehemu wanalia, ndugu jamaa wanalia. Kwa hiyo ina maana huyu Mungu ana roho mbaya kuliko ibilisi, yuko tayari awaumize ninyi, ninyi mkilia, mkiumia, mkiteseka, I don't care, mimi nimempenda zaidi. Kwa hiyo Mungu akipenda anakunyang'anya. Come on man, mnazungumzia Mungu wa namna gani? Mungu wa namna gani mnamzungumzia wapendwa? Wakristo amkeni, mauti ni adui, mauti sio rafiki wa Mungu. Anasema kwamba unaenda kwenye msiba, una baba wa nyumba amefariki, Ameacha watoto wadogo, labda mwingine ana miaka 7, mwingine ana miaka 9, mwingine ana miaka 10, labda mwingine miaka 12. Alafu una mama analia kwa sababu alikuwa ana kazi, ana biashara ni baba. Baba amekufa hayupo. Mama analia anasema sijui ada watoto nitatoa wapi, sijui hela ya chakula itatoka wapi. Mama amelia, amechanganyikiwa, kila akiamka anazimia, watoto wanaona. Alafu wewe mchungaji unakuja, Bwana Yesu asifiwe, sisi tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Huyu mtoto mdogo unamwambia nini rafiki? Kwamba huyu Mungu ana roho mbaya mno. Huyu Mungu hajui kwamba mimi nahitaji kwenda shule. Huyu Mungu hajui kwamba nahitaji kuwa na mahali pa kukaa. Huyu Mungu, kuna watoto wangapi leo hii ilibidi waache shule wakatafute kazi ili kutunza wadogo zao kwa sababu tu baba na mama wamefariki katika familia. Alafu wewe unakuja kusimama unasema mwakilishi wa Mungu, unasema kwamba Mungu amempenda zaidi akamuua baba yake na mama yake. Una roho mbaya kiasi gani kama sio kama una roho mbaya kuliko ibilisi? Come on, lazima atokee mtu aeleze ukweli. Najua mtakasirika, mtanuna, ngine nasema wewe ametokea wapi? Nimetokea mbinguni. Come on man. Use your brain for once. Sikiliza, Biblia inasema kwamba mauti ni adui. Mauti ni adui. Mauti sio rafiki. Sio rafiki wa Mungu, sio rafiki wa Yesu Kristo, wala sio rafiki wa mwanadamu. Mauti ni adui. Na ukitaka kujua mauti ni adui, tena nikakuonyeshe. Twende kwenye Waebrania 2. Haleluya. Najua tuzungumzaga hivi vitu hivi. Twende kwenye Waebrania 2 nikakuonyeshe. Ili muelewe Paulo alikuwa anazungumza nini. Waebrania mlango wa pili, nitaanza mstari ule wa 14 hadi wa 15. Waebrania mlango wa pili mstari wa 14 hadi wa 15. Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye yani Kristo naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti, yani kifo chake Yesu Kristo, hamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo anasema ni kinachosababisha watu kufa sasa hivi ni kwamba Yesu amekuja, amemharibu Ibilisi aliyekuwa na nguvu za mauti, akamsambaratisha kabisa, na baada ya hapo alivyofufuka, ngoja nikuonyeshe alivyofufuka, anasema nitende kwenye Ufunuo. Ufunuo 1:18. Ufunuo 1:18. Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 18. Sikia anavyosema, anasema hivi. Anasema naye aliye hai nami nalikuwa nimekufa. Yesu anamwambia Yohana mtume Yohana, natazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hiyo Yesu anasema anazo funguo za mauti na za kuzimu. Unasema aha, mwalimu si unaona? Kwa hiyo funguo za mauti hana ibilisi, anazo Yesu. Aha, kwa hiyo Yesu ndo anayeua. No, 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 Yesu umeshaambiwa kwamba mauti ni adui wa Yesu. Yesu amekuja kuiharibu mauti. Na ngoja nikuonyeshe kuhusu Yesu anasema nini. Twende kwenye Yohana 10:10. Okay, Yohana 10:10. Sasa unajua vitu vingine inabidi tutumie akili kidogo tu. Yohana 10:10. Yohana 10 mstari wa 10. Anasema hivi, anasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi yani Yesu nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo Yesu ana funguo za kuzimu na mauti, lakini yeye anatoa uzima tu, hatoi kitu kingine chochote. Kwa hiyo maana yake nini? Huwezi kufa. Kwa hiyo swali linakuja, kwa nini watu wanakufa mwalimu? Watu wanakufa kwa sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza ni kwamba wana hofu ya mauti kwa sababu wamedanganywa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili linalowaua ni mdomo wao wenyewe. Kwa vinywa vyao wenyewe wanachagua. Twende kwenye Mithali 18. No, kabla ya hapa kwanza, si kwa sababu nimeshafika, twende Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 30. Tunazungumza habari za Paulo hapa. Alafu na wewe mwenyewe utaangalia unafiti vipi. Kumbukumbu la Torati 30:19. Sikia hii kitu anazungumza. Mungu anazungumza kupitia Musa, anasema hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hiyo Mungu anawaambia wana wa Israeli wachague uzima. Na ndio maana akatuletea Yesu ili tuje tupate nini? Uzima, na kisha tuwe nao tele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu hakuja ili tufe twende mbinguni. Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Come on man. Na akaharibu nguvu za mauti, akamharibu ibilisi aliyekuwa na nguvu za mauti. Kwa nini? Kwa sababu mauti ni adui, adui wa Mungu, adui wa Yesu Kristo, na ni adui wa mwanadamu. Kama huamini kwamba mauti ni adui, kwa nini huwa mnalia kwenye msiba? Unatokaje unasema kwamba Mungu amempenda marehemu, sisi tulimpenda lakini Mungu amempenda. Kwa nini unalia? Kwa nini usishangilie kwa kukubaliana na Mungu kwamba yes, Mungu amefanya jambo la maana sana. Wewe Mungu ni mzuri mno, umempenda, umemchukua na sisi tunakuja. Kwa nini mnalia? Alafu mnakuja mnaanza kusuppress, mnasema Wakristo hatulie, hatulie. Kwa nini nisilie wakati kitu kinauma? Kwa nini nisilie wakati kitu kinauma? Najua vitu vingine tuache unafiki. Tuelezane ukweli tu. Yesu mwenyewe alipofika kwa Lazaro alilia. Kwa hiyo maana ni Yesu alikuwa utakusema Yesu alikuwa Mkristo kwa sababu alilia kwenye kaburi la Lazaro. He cried. Why? Kwa sababu msiba unauma.
Na ndio maana Mungu akamtuma Yesu Kristo aje amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, ili atuweke huru sisi wote ambao tulikuwa tuna hofu ya mauti. Ndio maana sasa hivi tunaishi hatuna hofu na hii kitu ndogo sana rafiki. Na lakini angalia, anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, chagua uzima ili wewe uwe hai na uzao wako. Sasa tunachaguaje huo uzima? Twende kwenye Mithali 18. Mithali 18:21. Mithali 18:21. Anasema hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa kuwa Yesu amekuja akamharibu ibilisi aliyekuwa na nguvu za mauti, na akachukua funguo za mauti na kuzimu, na Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele, na Mungu amesema tuchague uzima. Tunachaguaje uzima? Kwa maneno yetu. Kwa tunazungumza nini? Juzi nikiwa kwenye msiba, mtu anasema, mchungaji anasema sisi Mungu utujalie na mmoja wetu atakayefuata katikati yetu, alafu watu wanasema amen. Come on man. Ndio maana mnakufa kufa ovyo kama viroboto. Stand, kataa, kataa, kataa. Sema Yesu alishinda mauti. Yesu alimharibu aliyekuwa na nguvu za mauti. Yesu amekuja niwe na uzima kisha niwe nao tele. Siondoki mpaka siku nimeridhika. Ishi mpaka siku ambayo usiku ukitaka kuondoka, fine, you can go. Unaondokaje? Unaenda unalala. Kasome Biblia yako wazee wa zamani walivyoondoka. Nenda kasoma kina Yakobo alivyoondoka. Nenda kasoma kina Daudi alivyoondoka. Nenda kasoma Musa alivyoondoka. Hakufa na ugonjwa, hakufa na ajali, hakufa na chochote. Alifika amechoka kuishi, akasema mimi naondoka. Akalala, akapumua pumzi yake ya mwisho. Sio unakufa na ugonjwa hapa, sijui kansa, sijui kisukari, sijui ukimwi, sijui kifaduro, sijui kitu gani, sijui kideri, alafu unasema kwamba ni Mungu alimpenda akamchukua, amemchukua analeta magonjwa. Tangu lini Mungu akawa ni mwasisi wa magonjwa? Kwa Paulo anasema kwamba sikiliza, natamani kwenda kukaa na Kristo kwa sababu kwangu ni faida sana. Tuko kwenye Wafilipi. Ama labda nikibakia itakuwa kwa faida yenu. Nalochagua silijui, lakini sasa najua nini? Nachagua kubakia. Niwahudumie na wafundishe pale niwajenge. Ndio maana kule mwisho anasema wakati wangu wa kumimina umefika. Nimemaliza mwenendo wangu, nimemaliza kazi yangu, nimeitunza imani. Maana yake nini? Niko tayari kuondoka sasa. Sio kwamba wale Warumi ndio walimuua Paulo. Paulo mwenyewe ndio alikubali kwamba kazi niliyofanya imetosha, nimemaliza, nataka kuchapa zangu mwendo nikakae na Kristo. Si ngoja nikuonyeshe mstari wa mwisho ambao tunausoma kwenye nani, inasoma kwenye mazishi. Twende kwenye Yohana. Hata juzi nikasikia umesomwa. Hii ni crash course tu kidogo na kugusia. Na nakuonyesha Paulo alipotokea. Yohana 11 mstari wa 25 na 26. Bwana Yesu anaongea na Martha. Labda tuanzie mstari ule wa 24. No, turudi nyuma kidogo, tuanze mstari wa 21 mpaka 26. Yohana 11 21 hadi 26. Anasema basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Anasema ungekuwepo Lazaro asingekufa. 22. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Kwa Martha anasema najua Bwana Yesu ungekuwepo Lazaro asingekufa. Lazaro amekufa kwa sababu ukuwepo. Kwa hiyo ni kosa lako Lazaro amekufa. Kama kawaida wapendwa wanapenda kulaumu. Anasema lakini najua ukimwomba Mungu lolote atakupa. Sikia Bwana Yesu anavyomjibu. 23. Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Maana yake nini? Umesema nikimwomba Mungu lolote atanipa. Kwa hiyo nachotaka kushughulika ni niongee na Mungu ndugu yako afufuke. Sikia Martha anavyojibu siasa. Yaani huyu ni mlokole original. Martha akamwambia najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. 25. Yesu akamwambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Narudia mstari wa 25. Yesu akamwambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Anasema yeyote ananiamini mimi, ikitokea kwamba amekufa, amechagua kufa, upande wa pili ataendelea kuishi. Yeyote ambaye ananiamini sasa hivi akachagua kwamba anataka kufa, kama ambavyo Paulo alivyomaliza kazi yake akachagua kwamba anataka kwenda upande wa pili, anasema atakuwa bado anaishi. Sikia mstari wa 26. Mstari wa 26 anasema hivi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Anasema na kama unaishi na unaniamini mimi hautakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Je, unasadiki kwamba una uwezo wa kuishi milele hapa duniani kama Mungu alivyokusudia, kwa sababu Yesu Kristo ameshinda mauti na ameharibu mauti? Je, unasadiki hilo? Sikia Martha alivyojibu, mlokole original. 27. Martha anasema Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwengu. Si alichoulizwa. Hakuulizwa je unasadiki mimi ni Kristo mwana wa Mungu? Ameulizwa kwamba je unasadiki kwamba unaweza ukaishi milele hapa duniani kama unaniamini? Kaogopa kujibu. Anasema nasadiki wewe ndiye Kristo. Hajaulizwa je unasadiki kwamba mimi ni Kristo? Kwa hiyo tuna makundi mawili hapa. Anasema kama unaniamini ukachagua kufa, upande wa pili utakuwa unaishi. Kama unaniamini ukachagua kuishi, utaishi milele hapa duniani. Swali ni moja tu, je unasadiki? Labda ile neno kusadiki inakuwa ni ngumu. Ngoja usome mstari wa 26 alafu tutakuwa tunamalizia ili sikia mstari wa 26 huo nisome kwenye tafsiri ya neno anasema nini? Tafsiri ya neno anasema hivi. Na anasema unasadiki. Biblia habari njema anasema hivi, na kila anayeishi na kuniamini hata kufa kamwe. Je, waamini hayo? Mwanaume Yesu anakuuliza leo hii, na mimi nataka nije hapo nyumbani kwako nikuulize. Yesu anasema kama wewe unamwamini hautakufa kamwe. Swali ni moja tu, je unaamini? Unasema mwalimu, mbona watu wanakufa sana? Kwa sababu hawaamini. Kwa nini? Kwa sababu Warumi 9:27 Marko 9:27 anasema nani mpaka 29 anasema yote yawezekana kwake aaminie, mambo yote yanawezekana kwake aaminie. Na Yesu amesema kwamba kama unaniamini hautakufa kamwe. Swali ni moja tu, je unaamini? Siku binadamu, siku wa Kristo tutakapoanza kuamini tutaanza kuishi milele. Lakini sasa hivi hatuthubutu kuamini. Kwa sababu gani? Tumekuwa waoga kama mbwa koko, tumetia mikia katikati ya miguu, tunaogopa mauti, wakati Yesu alimharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti ili atuweke huru kutoka katika hofu ya mauti, atutoe katika utumwa. Kuna watu wangapi leo wana hofu ya mauti? Wakipanda kwenye magari wanaogopa kufa. Waki Yesu, Yesu na Maria, Yesu na Maria, Yesu na Maria. Why? Kwa nini mna hofu ya mauti namna hiyo? Kilichosababisha gonjwa la nini, gonjwa la coronavirus likaacha kusumbua hapa Tanzania nini? Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alisimama, akaweka msimamo, akasema mnatangaza tangaza nini habari ya watu kufa hapa? Kwa nini hamtangazi habari ya watu wanaopona? Walipoacha kutamka, guess what? Hofu ya mauti ikaondoka ya watu kufa na corona. Angalia kilichotokea, corona imeota mbawa. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa inaenezwa na hofu. Angalia Marekani, angalia Ulaya, usiku na mchana wanashinda wakizungumza idadi ya watu waliokufa na corona, idadi ya watu walioambukizwa na corona. Angalia jinsi ambavyo wanaendelea kufa, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Na wewe umefundishwa kufa. Ukienda kwenye msiba unafundishwa kufa, unaandaliwa kufa. Hujawahi kuelezwa hata siku moja kwamba Yesu Kristo alishinda mauti kwa niaba yako wewe. Hakushinda mauti kwa niaba yake yeye. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni Mungu. Hakuwa anahitaji kushinda mauti kwa ajili yake mwenyewe. Yeye mwenyewe hafi. Lakini amekuja kuishinda mauti kwa ajili ya kwako wewe, kwa ajili ya kwangu mimi. Swali ni moja tu, je unaamini? Mungu anasema tazama nazishuhudiza mbingu na nchi. Leo hii nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima ukaishi wewe na uzao wako. Wewe unachagua nini ndugu unanisikiliza? Kwa sababu utakachokichagua ndicho kitakachokupata. Yale unayoyasema ndio yatakayokuwa ya kwako, kwa sababu uzima na mauti viko katika uwezo wa ulimi. Ndio maana Paulo anasema najua nini? Ndani kakae na Kristo itakuwa faida sana kwangu, lakini nikibakia hapa itakuwa faida kwenu. Kwa hiyo nini? Nachagua kubakia. Come on man. Huo ndo Ukristo. Hayo ndo maisha ambayo tuliitiwa. Hayo ndo maisha ambayo tumeitiwa katika Kristo. Sasa nilikuwa sifundishi, tunazungumza tu habari za Paulo na kueleza habari ya Paulo. Sasa na wewe ukiwa na ujasiri wa kuamini kama hivyo unakaribishwa. Ndio maana watu wananisikia kila siku nasema siwezi kuumwa, siwezi kufa. Why? Kristo alishinda kwa niaba yangu. Kwa nini niumwe? Aliumwa ili mimi nisiumwe, alikufa ili mimi nisife, alikuwa maskini ili mimi nisiwe maskini. Kwa nini nishiriki kwenye vitu vya kijinga vilivyoletwa na Ibilisi wakati Kristo alishaviharibu akaviondoa? Sasa wewe unachagua nini rafiki? Paulo alichagua kubakia ili awahudumie watu, na alipomaliza kazi yake akasema sasa niko tayari kuondoka. Hakuondoka kwa sababu kuna Ibilisi amemshinikiza kufa. Aliondoka kwa sababu anasema sasa na Yesu, wakati wangu wa kuondoka umefika. Nikuulize, je, wewe una ujasiri huo rafiki wa kusema kwamba unajua nini, sifi mpaka nitakapomaliza kazi yangu? Na wengine hata hamjui mko kwa nini mko hapa duniani. Ndio maana inabidi mfe tu. Maana ungekuwa unajua Mungu amekuitia nini hapa duniani, amekupa kazi gani, ukasema kazi yangu sijaimaliza bado, siondoki mpaka nimeimaliza. Chagua leo hii kuishi wewe na familia yako na uzao wako, na Yesu Kristo na Mungu muumba wa mbingu na nchi atakuwa upande wako.
Malaika wote watasimama upande wako, na hakuna pepo yoyote kutoka kuzimu, mauti aina yoyote ambayo inaweza kukuletea shida. Fanya maamuzi kama Paulo, chagua kubakia, ufanye kazi ambayo Mungu alikuitia. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo.